Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 14 aya ya 22 hadi ya 33. Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana kwa mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya 4 ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akajibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akasema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Nao waliokuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe ni mwana wa Mungu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu wapendwa, jana kupitia somo la kwanza tulitafakari kwamba Mungu hayumo katika tufani, hayumo katika upepo mkali, hayumo katika moto, bali Mungu yumo katika sauti ndogo ya utulivu. Kwenye utulivu na amani Mungu anapatikana. Hayo yanadhihirishwa pia na Injili takatifu. Umemsikia Yesu baada ya kuaga wanafunzi wake, yeye alienda kuomba mlimani, lakini wanafunzi wakatangulia na chombo kwenda ng'ambo, lakini katikati ya bahari mambo yakachafuka, bahari ikachafuka, kukawa na misukosuko, wakajiona wanakufa. Na mara Yesu akitaka kuwaokoa, akaja akitembea juu ya maji ili kuwaendea. Lakini kwa sababu hawana utulivu, ndani ya chombo kumekwisha kuchafuka, hawakuweza kumtambua Yesu, bali walipiga kelele zaidi walipomuona wakisema ni mzimu. Na Yesu akawaambia, ni mimi, msiogope. Na Yesu alipokwisha kuingia chomboni, basi tukasikia chombo kikatulia, kukawa shwari kuu. Ndipo walipomwabudu wakamsujudia na kusema, wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tafakari yetu ya jana inadhihirishwa na Injili takatifu pia kwamba asili ya Mungu ni amani na utulivu. Alipo Mungu kuna amani, kuna utulivu. Ndiyo maana Yesu akiwa Mungu alipoingia ndani ya chombo tu, chombo kikawa shwari, kukawa na amani kuu, kukawa na utulivu. Hata wale walioshindwa kumfahamu, kumtambua kwa sababu ya msukosuko ya bahari, ya machafuko ya bahari, wakaweza kumtambua kwamba kweli ni Yesu. Ndiyo maana walipiga magoti wakamsujudia, maana Mungu ameingia na kumekuwa shwari kuu. Kumbe wapendwa ndugu zangu, tumtafute Mungu katika amani, tumtafute Mungu katika utulivu. Tusitumie nguvu nyingi za makelele na midundo na mahangaiko kumtafuta Mungu. Tulieni na kumtafuta Mungu katika utulivu, naye anapatikana. Basi kuna maswali matatu ambayo tunapaswa kuyajibu leo tunapotafakari juu ya Injili takatifu ya leo. La kwanza, mahangaiko, misukosuko, taabu za maisha zinazowapata watu wa Mungu zinatoka wapi? Zinatoka wapi? Swali la pili, kwa nini sasa Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake kupanda kwenye chombo na kwenda ng'ambo wakati akijua yeye kama Mungu kwamba watapata shida na misukosuko? Na swali la tatu, ikiwa tutajikuta tayari katika misukosuko na taabu hizo, tufanye nini? Basi tuanze na swali la pili ambalo tunalifanya kuwa la kwanza. Kwa nini Yesu aliwalazimisha wanafunzi wake kupanda ndani ya chombo? Yesu aliwalazimisha ili aweze kuwafundisha kwamba nguvu ya kushinda misukosuko, taabu zote wanazo ndani mwao. Wanachohitaji ni utulivu. Alitaka kuwafundisha kwamba kule kuwa mfuasi wa Kristo hakumaanishi hautapata shida na matatizo hapa duniani. Hakumaanishi kwamba hautahangaishwa. Hakumaanishi kwamba taabu za kibinadamu ndiyo basi. Taabu za kibinadamu, mahangaiko na matatizo mbalimbali yako pale pale, lakini Mungu peke yake anaweza kuokoa. Unachohitaji kuzingatia moyoni, kutulia na kumuita Bwana niokoe, naye atakuokoa kama Petro alivyofanya. Kwa hiyo Yesu alijua kwamba nguvu ya ushindi wanayo ndani mwao, alitaka wafundishe namna ya kuitumia. Swali la pili, mahangaiko haya na taabu tunazopitia kama binadamu zinatoka wapi? Kwanza tukumbuke ya kwamba tufani tulizosikia, moto tuliyosikia, ngurumo tuliyosikia, radi na upepo pamoja na kuchafuka kwa bahari ni kiwakilishi tu cha matatizo yote ambayo watu wa Mungu wanapitia hapa duniani. Magonjwa, vifo, taabu, kila kitu, maumivu ya kila aina ni kiwakilishi cha hayo. Sasa yanatoka wapi? Maana Mungu kwa asili, yeye aliye mwema sana na ambaye aliyeumba kila kitu kikiwa chema sana, hawezi kuumba, hawezi kuwa chanzo cha mahangaiko, matatizo haya ya binadamu, kwa sababu hayo yanapingana na asili yake. Na ndiyo maana Yesu alipoingia ndani ya chombo yalikimbia yote, kwa sababu yanapingana na asili yake. Yalimkimbia, maana yeye ni mwema sana na wala hawezi kuwa chanzo cha hayo yote. Basi yanatoka wapi? Kuna sehemu tatu ambapo yanaweza yakatoka. Ya kwanza, yanatoka kwa yule mwovu Shetani, kwa sababu Shetani anajua uzuri wa mbingu, alikuwa anaishi huko. Kwa sababu ya ujinga na upumbavu wake akafukuza huko. Anajua mema aliyoyaacha huko, anajua raha iliyoko huko, na hivi anamwonea sana mwanadamu wivu, kwa sababu anajua akifika huko atastarehe raha mstarehe. Hataki akaishi huko akastarehe wakati yeye Shetani anataabika. Hivi Shetani huleta shida, matatizo, magonjwa, misukosuko ya kimaisha, ili mwanadamu akate tamaa ya kumtafuta Mungu wake asiweze kufika mbinguni, na hivi afanane na Shetani katika kuishi kama mlaaniwa. Tunaweza kumshinda yule mwovu Shetani kwa kuwa na imani kuu kwa Mwenyezi Mungu, bila kujali tunapitia nini, na kila wakati kumwambia Mungu uniokoe, naye atatuokoa na yule mwovu Shetani. Lakini mahangaiko, tatizo na misukosuko ya maisha yetu yanaweza yakawa yanatoka kwa jirani pia. Jirani zetu wasiokuwa wema, wasiotutendea mema. Na jirani zetu wanaweza wakawa wameyapata haya kutoka kwa huyo huyo Shetani. Shetani kwa sababu anajijua yeye anatisha, akija yeye kama yeye kwamba mimi ni Shetani, naomba unikubali, tutamkataa. Na hivi anatafuta namna ya kuja, anapitia kwa jirani zetu waliokuwa wabaya, ambao kwa maisha yao wanampokea yule mwovu Shetani. Na hasa wale majirani wenye kuwa na tamaa ya pesa, wenye kuwa na tamaa ya vitu vizuri, wenye kuwa na tamaa ya utajiri wa haraka halafu wasifanye kazi, wenye kuwa na wivu, wenye kuwa na vitu vya namna hiyo vinavyopingana na amri za Mungu. Hao ndio Shetani huwakamata na kuwatumia hao, ili hao watutese sisi, watuhangaishe sisi, watuletee misukosuko, tukate tamaa, tuone Mungu hafanyi kazi ndani mwetu, na hivi tuache kumtafuta ili tuishi na sisi kama walaaniwa. Tunaweza kuwashinda ndugu zetu hao ambao wanatuletea mambo hayo kwa kujikabidhi kabisa mikononi mwa Mungu, Tukiomba kwa ajili yetu, lakini tukiwaombea nao ili waweze kuongoka. Tunaweza kuwashinda na hivi tukakwepa mahangaiko na matatizo ya kimaisha. Lakini tatu, yanaweza yakawa yanatoka kwetu sisi wenyewe, na hasa pale ambapo tunashindwa kuishi kadiri ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, tukishindwa kushika amri za Mungu, tukishindwa kuishi kadiri ya mpango wa Mungu uliomo katika kanisa, ambapo kanisa limekwisha tuwekea amri za kanisa, tukishindwa kushika sakramenti za Mwenyezi Mungu, tukishindwa kuliishi neno la Mwenyezi Mungu, tunaangukia katika mikono ya shetani. Na hivi ubaya unaotufika, mahangaiko na taabu yanaweza yakawa yanatoka kwetu sisi wenyewe na kutugeuka sisi wenyewe na kutufanya tushindwe kuupata uzima wa milele. Ili tuweze kushinda, tunahitaji kila wakati kuwa watu wema. Kila wakati kuwa watu wema. Tunapojikuta kwamba tumekwisha teleza, ni afadhali kutafuta upatanisho na Mungu kwa njia ya sakramenti zake na hasa sakramenti ya kitubio, ili shetani akose namna ya kutufikia. Mwisho, wapendwa ndugu zangu, je, ikiwa tunajikuta tayari katika hali hiyo ya mahangaiko, ya taabu, ya misukosuko, ya hatari, tufanye nini? La kwanza, tutulie, tusipapalike, tutulie, tutafakari ndani mwetu, tujinyenyekeshe mbele ya mkono wa Mungu na tukiri kwamba tuna tatizo, tukiri kwamba tuna tatizo, na pia tukiri kwamba tatizo hili tumelipata kwa sababu aidha ya ujinga wetu au kwa sababu ya kutokuwa waaminifu kwa Mungu, na hivi tuombe msaada wa Mwenyezi Mungu. Petro alipotambua kwamba amekwisha kosea kwa kuangalia upepo badala ya kumwangalia Yesu, akagundua kwamba anakwenda kuzama, alijinyenyekesha, akamlilia Yesu akasema, Bwana niokoe. Na sisi tukijikuta tayari katika mahangaiko hayo, tusiache kuomba msaada wa Mwenyezi Mungu, lakini sharti tukiri kwamba tuna shida, tuna tatizo na tunahitaji msaada. Msaada wa Mwenyezi Mungu unaweza ukaja kupitia ndugu zetu, kupitia watumishi wa Mungu, kupitia majirani zetu. Kwa hiyo tusione aibu hata kuomba msaada wa ndugu zetu ambao wanaweza kutusaidia, watumishi wa Mungu wanaoweza kutusaidia, na Mungu atatenda kazi kupitia hayo. Mungu anatupenda na ndiyo maana leo katuletea tafakari hii ili tuweze kuyaepa yale yanayoweza kutupoteza, bali tumtafute yeye katika amani na utulivu. Msifu Yesu Kristo. Milele amina.